Mwaka huu tulioutaja, lakini nitangulize maneno machache kama nasaha. Hija ni nguzo ya tano ya Kiislamu. Hija ni mhimili mkuu unaounganisha Waislamu dunia nzima. Hija ni jambo kubwa sana ambalo linahitaji umakini sana katika kuliendesha. Kwanza ni washukuru watu wa Biitha au Tanzania Hajj Mission wote kwa ujumla, Tanzania bara na Tanzania visiwani, ni washukuru kwa kuchukua uzito huu wa usimamizi wa masuala ya hija. Mwenyezi Mungu awafikishe na awawezeshe. Lakini pia ni washukuru viongozi pamoja na taasisi zao wenye kushughulika na masuala mbalimbali ya kuwapeleka hija wale ambao wameshajitayarisha na wana uwezo wa kwenda hija. Niwashukuru sana kwa kazi ngumu ambayo mimi mwenyewe naijua, kwa sababu ni kazi nimeifanya sana. Najua ule uzito wake na matatizo yake na changamoto zilizoko katika swala zima la kutayarisha masuala ya kumfanya haji ya hiji. Nawashukuru sana kwamba wamechukua uzito mkubwa. Lakini pia nishukuru mpaka hapa tulipofika kwamba leo tumekuwa na taasisi nyingi sana ambazo zinafanya kazi ya hija. Haya tunaweza tukayaita ni maendeleo makubwa, kwa sababu huko mwanzo hija ilikuwa imebaki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na baadaye kikaja chombo cha Haji Trust, na baadaye Mwenyezi Mungu amejalia kuja kuibuka vyombo mbalimbali kusaidia kazi hii ya kuhakikisha kwamba mahujaji wanapata nafasi ya kuhiji vizuri na kuhudumiwa vizuri. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninastahili kushukuru ni mimi kiongozi, kwa sababu kazi mnayoifanya kwanza ni kazi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu nawaombea awawezeshe na kuwafikisha na kuwatia nguvu katika kuwa na moyo wa kufanya kazi hii ya hija. Nichukue tena fursa hii ya kuwanasihi, kama mnavyojua kazi ya hija jinsi ilivyo ngumu, ninawanasihi kwanza mshikamane na namna ya utekelezaji bora wa maelekezo ya Biitha. Biitha ndio chombo ambacho kinasimamia vyombo vinavyofanya kazi ya kupeleka mahujaji. Kwa hiyo ni chombo kikubwa sana. Ametuambia hapa mwenyekiti kwamba mahujaji ni wingi, tusiseme mahujaji tuseme hujaji, lakini tutafanyaje katika Kiswahili? Katika Kiswahili ile mimu ile au ile emu ile ma lazima tuilete. Hii inaitwa kathratul istimal, Sheikh. Jambo neno fulani linaweza kuwa linatumika tumika sana mpaka linakuwa ni msamiati. Kwa hiyo mchukue nafasi hii kufuata masharti elekezi yanayotokana na kitengo hiki cha hija cha Tanzania Hajj Mission au Biitha, kwa sababu wenyewe ndio wenye kutuunganisha baina ya sisi na serikali ya Saudi Arabia inayosimamia masuala ya hija. Hilo ni jambo muhimu sana. Taasisi itakapokuwa haiwezi kwenda vizuri na Biitha, maana yake watazusha vitu ambavyo vitaleta matatizo katika kuwahudumia mahaji wetu. Lakini pia ni kujitahidi kila taasisi kuhakikisha kwamba inafanya vyema kazi yake, ima kwa kuiboresha au kwa kufanya njia yote inayosababisha haji apate nafasi nzuri ya kuweza kuhiji huku akiwa hana machungu yoyote anayoyapata. Hicho ni kitu muhimu sana, kwa sababu mahaji wanajaribu kutoa na kujinyima na kusumbuka na kutafuta ule uwezo wa kwenda hija. Anapoupata basi ahakikishiwe kwamba anaweza akahiji vizuri, na wahakikishaji ni nyinyi watu wa mashirika mbalimbali ambao mnashughulika Na masuala haya. Mimi nyote namijua, alafu ninajua kwamba nina uzoefu mkubwa sana. Ninachokisisitiza ambacho ni wajibu wangu, muhakikishe kwamba mnafanya kazi ya ziada. Kazi hii haitakiwi kulala. Kazi hii haitakiwi kuwa mtu hana juhudi. Kazi hii inahitaji ukweli, asidq, ukweli. Ukikosekana ukweli tu katika kazi ya hija, kazi ya hija inaharibika. Kwa hiyo ukweli ndio kitu cha kutangulizwa. Kazi hii inahitaji kitu kinachoitwa ikhlas, kufanya kazi ya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfanye kazi hii kwa kutaraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya kazi hii kwa kutaraji radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hapana shaka kazi hii itakuwa bora na haji atapata nafasi kubwa ya kuweza kuhiji huku akiwa ana imani kubwa na anajua kwamba viongozi wake wanamhudumia vizuri. Tumeshuhudia mara nyingi baadhi ya viongozi huko nyuma, hatusemi sasa, ilikuwa wanakuwa wakali sana kwa mahaji wao. Haji atakubembelezwa shekhe, haji hajui chochote, anakutegemea wewe kiongozi ndio umwambie kwamba hapa ni Jidda, mabasi ni yale, hapa ni Madina. Yaani unamtoa pole, wanasema Waswahili, unamtoa pole yule haji mpaka ajione amebembelezwa kama mwana mdogo hivi. Ndivyo walivyo mahaji, ndivyo walivyo. Haji hatawe na digrii 50, lakini akifika katika mji wa Maka anakuwa si chochote. Hata shekhe ambaye hajahiji, shekhe ambaye hajawahi kuhiji, huwezi ukamwambia sasa hivi kahiji akahiji, hajui chochote. Kuna mambo ambayo atakiwa ayaone hivi waziwazi. Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, mara moja alikwenda kumuuliza mtu aliyekaa katika ukuta ule unaozunguka pale katika Al-Kaaba. Akaenda akamwambia, bwana, kuna sehemu inaitwa Hatimu, hebu niambie sehemu ya Hatimu sehemu gani ile? Lakini yeye mwenyewe Yahya bin Sharaf an-Nawawi kaandika katika kitabu chake cha elimu ya sheria, elimu ya fiqh, kinachoitwa Minhaju Talibin. Ameeleza kwamba Hatimu ni umbali gani, ni kutoka wapi na wapi, akaeleza vizuri kwa ufafanuzi katika kitabu chake, kiasi cha kwamba kila aliyekisoma kitabu kile anafuata maneno ya yeye alivyoyazungumza. Lakini yeye mwenyewe siku alipokwenda hija bado anauliza maeneo yale. Kisha mtu mmoja alikuwa anamuuliza akajibu kwamba Hatimu si ndio pale mahala alipozungumza Yahya ibn Sharaf an-Nawawi? Mwanachuoni mkubwa Yahya ibn Sharaf an-Nawawi kazungumza Hatimu jinsi ilivyo. Akamwambia, mimi ndio Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ndio mimi. Akashangaa, ndio wewe? Akasimama akambusu. Sasa hija haina kwamba huyo mtu anajua au nini, inategemea ni mwanachuoni gani, kaisha kwenda kuhiji kiasi gani, amefanya kazi ile kiasi gani. Mimi sina mashaka na nyinyi, mmefanya kazi hii kubwa sana. Kinachotakiwa ni kufanya kazi ya hija kwa kuangalia hali za